Inatajwa kuwa Simba imefanikiwa kumsajili beki wakati wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na klabu ya JKT Tanzania Wilson Nangu kwa mkataba wa miaka 2. Hivyo beki huyo aliyekuwa anatajwa kuwa kwenye rada za Young Africans huenda msimu mpya 2025-26 akawa na jezi za Simba Sport Club. Nangu amekuwa bora kwenye timu ya JKT Tanzania kwenye eneo la ulinzi, jambo ambalo linatajwa kuwa sababu ya Simba kuisaka saini yake kwa ajili ya kuanza naye kikosini msimu 2025-26. Kikosi cha Simba kilikuwa kambini nchini Misri Agosti 29, kimerejea Tanzania kwenye maandalizi ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara inayotarajiwa kuanza Septemba 17, 2025. Mbali na Ligi Kuu, kuna Simba Day ambayo inatarajiwa kuwa Septemba 10, 2025, ambapo kutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia kutokea nchini Kenya. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka ndani ya kikosi cha Simba na JKT Tanzania kimekubali kumwachia nyota huyo kwa sharti moja tu la kupewa beki David Kameta Duchu pamoja na Awesu Awesu kwa mkopo kwa mwaka mmoja. Mbali na Nangu, inatajwa kuwa tayari Simba imemalizana na kipa namba 1 wa JKT Tanzania ambaye alikuwa chaguo la kwanza kwenye mashindano ya CHAN 2024 na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Yakuba Selemani ambaye tayari ameshaagwa na timu hiyo kwenye msimu bora kwenye timu hiyo kwa ajili ya kuelekea katika eneo lingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Pengine tusishangae tukiona mchezaji huyu akitambulishwa kunako kikosi cha Simba Sport Club. Na Simba walikuwa na wahitaji wachezaji wao wawili kutokea ndani ya kikosi cha JKT Tanzania, ambapo ilikuwa zinatajwa tetesi kwamba Wilson Nangu anaenda kuitumikia Simba Sport Club katika msimu unaofuata, lakini vile vile Yakuba naye anatajwa hivyo hivyo kwenda kuitumikia Simba Sport Club katika msimu unaokuja. Na pengine hawa ni wachezaji ambao wametajwa sana, ni jambo la kusubiria Simba watawatambulisha ama Simba wanasubiria kuwatambulisha katika siku yao ama kilele cha Simba Day ambayo wao wameiandaa kwa ajili ya kupata matokeo. Ni jambo la kusubiria, pengine tukaona ndio surprise ambayo watu wengi watakutana nayo ya wachezaji hao kutambulishwa siku hiyo, lakini itakuwa sio jambo la kushtusha kwa sababu tayari tushaona wachezaji wakizungumzwa zaidi kwenye vyombo vingi vya habari kwa namna ambavyo wamekuwa wanapewa nafasi ya wao kwenda kujiunga na Simba Sport Club.